Halo, Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama tena. Basi jina la Bwana na litukuzwe. Ninapenda kushare na nyie ujumbe mfupi ambao utatujenga. Tumekuwa na desturi ya kusengenyana jamani. Kwa Kristo, umemwona mwenzio kaenda tofauti, mfuate, mwambie changamoto alionayo. Acha kubibilia changamoto ya mtu unaizungusha, utamsema kwenye simu, utazunguka huko makanisani, utahakikisha umeongea madhaifu yake, umeongea kasoro zake, kana kwamba sasa wewe ni mkamilifu. Ikiwa huwezi kumfata mtu na kumwambia ukweli na kumshauri, muache, Mungu atashughulika naye, kuliko kubeba sasa udhaifu wake, unazunguka nao, unazunguka na dhambi ya mwenzio kana kwamba wewe ni mkamilifu. Mwenzio ni muongo, lakini wewe ni mzinzi. Mwenzio ni mzinzi, lakini wewe ni mchawi. Wewe sio mchawi, una kasoro nyingine, huna upendo, ni mchoyo. Hmm? Kwa tubebeani madhaifu. Ukiona mwenzio ameenda kinyume, mfuate, mwambie. Ukiona anakuwa mkali, hataki ushauri wako, basi muache, Mungu atashughulika naye, kwa sababu utakapomfuata ukamjulisha, utakuwa umemsaidia, kwa sababu mtaomba kwa pamoja na mtakuwa mmemwinua Kristo. Lakini unavyomsema utakuwa hujamsaidia sana, unajiongezea wewe dhambi ya masengenyo na vinginevyo. Pia huyo mtu akisikia taarifa zake huko sehemu mbalimbali na akajua wewe ndio unamsema, atakuchukia. Kwa hiyo chagua kuwa mshauri na kuwaombea wengine kuliko kuchagua kuwa msengenyaji mkuu na kujiongezea dhambi ya masengenyo. Muwe na asubuhi njema, na Baba yetu wa mbinguni aendelee kutusaidia na kutubariki.